Habari zenu mashabiki zetu, kwa majina naitwa Dully Biggy. Na historia yangu kwa ufupi, nimeanza sanaa mwaka 2018, ila nilikuwaga msanii, tukaendaenda nikawa najifunza kamera mpaka sasa hivi nasimama nyuma ya kamera. Pia ni mtu wa editing, sio kuedit kawaida, mpaka effect inafanya. Chumba Kimoja episode ya kwanza nilisimamia mimi, nilisimama kama director na nilikuwa editor wa ile episode. Pia akaja ndugu yangu anaitwa Mswahili akaja kuifanya mpaka ilipofikia hapo. Sasa Zefaso kuna Mkuda wote wamesimamia mpaka Chumba Kimoja inasimama leo hii hadi inafika final. Episode 1, cha kwanza changamoto niliyoipata upande wa wasanii, wasanii wengi walikuwa wageni, hawajazoeana vizuri, kwa hiyo kuna ushirikiano fulani katika kazi ulikuwepo unakosekana. Sini ilionipa changamoto sana ile sini, kuna sini ya kwanza opening scene, kuna mtu alikuwa anapigwa na choro ile sini ilikuwa changamoto sana. Mashabiki zetu, kitu cha kuambia, tutazidi kuletea vitu vizuri zaidi ya hiki. Pia tunawapenda sana. Mimi kupatikana, napatikana Instagram kwa jina la Dully Biggy, TikTok Dully Biggy, Facebook Dully Biggy pamoja na YouTube Dully Biggy.
Habari zenu wapenzi watazamaji, kwa majina naitwa Sharifa Shabani, jina la sanaa natumia Rifa. Historia yangu kwa ufupi katika sanaa, kiukweli mi sanaa nimeanza kuipenda toka nipo shule ya msingi. Nimemaliza sekondari, nikaanza kufanya harakati zangu ndogo ndogo, nikaanza kuvutiwa tena na sanaa. Nimehangaika katika makundi mbalimbali hivyo wananikataa. Kwa hiyo nimepitia changamoto nyingi sana hadi kufikia hapa sasa. Nikakutana na chorohunter akanisapoti. Kwa hadi hivi sasa ndo nipo katika sanaa. Kwenye Chumba Kimoja nimecheza kama mchepuko wake na chorohunter, ambaye chorohunter alikuwa na dada yake kampatia mimba, na alikuwa na demu wake mwingine akampatia mimba, na mimi pia mchepuko wake nikapata mimba. Kwa hiyo tukajikuta tunaishi katika chumba kimoja wote watatu. Sini ilionipa ugumu katika Chumba Kimoja ni ile sini ambayo nilikuwa nimekaa na dadangu ananisuka, nampa habari za kuhusu chorohunter anataka kunioa. Ile sini bwana, da, nilipatwa na habari za msiba. Kwa hiyo nikajikuta mudi nakata kabisa, mudi ya kucheza, ila nilijitahidi nikamaliza. Cha kuwashauri mashabiki zangu, mashabiki wetu, muendelee kutusapoti, muendelee kusubscribe katika channel ya chorohunter, mshare, mcomment na kulike pia. Cha kuwashauri na washauri ambao mnatamani kuwa kama mimi au kuwa kama wasanii wenzangu, msikate tamaa, endeleeni mpaka mfikie kitu ambacho mnakihitaji. Naomba mashabiki zangu muendelee kunifuatilia katika akaunti yangu ya TikTok, natumia kama Rifai Cute. Katika akaunti ya Instagram natumia kama Rifari. Ko, naomba mashabiki zangu katika akaunti ya TikTok na Instagram mnishare, mnilike, mnicomment na kusubscribe pia. Asanteni kwa kunisikiliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Habari zenu Ndugu mashabiki mnaotufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Kwa majina naitwa Mikdadi Hamisi Ibrahim almaarufu kama Mkuda Wenu. Historia yangu katika sanaa nimeanza 2017, ila kuna changamoto hapo nyuma zilijitokeza, nikastop kwenye sanaa kwanza, nikaanza kufanya kazi zingine, ila kwa sasa rasmi nimeanza sanaa 2019 ndo nimerudi tena kuanza kufanya sanaa, na mpaka sasa mnapozidi kuona kazi zinapozidi kutoka ndo tumerudi, tumejipanga mpaka tumerudi, tuko hapa. Ni kichumba kimoja nimecheza kama mpenzi wake na Jojo, na nilimwibia chorohunter mpenzi wake, nikawa naishi naye mimi, ila mwisho wa siku kuna changamoto zilijitokeza, mimba ikawa sio yangu, nikamfukuza hivyo akarudi kwake. Sini moja ambayo nilikuwa nacheza, tulikuwa tunakimbia. Ile sini nilikuwa nikikimbia nikiachama mdomo, watu walikuwa wanasema ninacheka. Sasa kwa hiyo hapo ndio ilikuwa cha kuambia mashabiki zangu, msituchoke, mwe nasi bega kwa bega, na mwisho wa kazi ya chumba kimoja ndo mwanzo wa tamthilia nyingine nzuri. Kwa hiyo cha kufanya inabidi utusubscribe YouTube kwa jina la chorohunter, na kwa mitandao yangu ya kijamii inapatikana kama Mkuda Wenu. Mitandao yote ya kijamii unaojua inapatikana kama Mkuda Wenu. Hello, nawapenda sana na ningependa kuwapa shukrani za dhati.
Habari za saizi ndugu watazamaji, kwa majina naitwa Zefaso Mgoile, jina la sanaa. Jina langu kabisa naitwa Zefania Solomon Geoffrey. Historia yangu kwenye sanaa nimeanza hivi karibuni, sio muda sana, toka 2022 nilianza, lakini hapo katikati mambo yakaingiliana, ikabidi ni stop, lakini sasa hivi nimerudi rasmi. Kwenye chumba kimoja nimecheza kama mpenzi wake Maya. Kaka Cholo alikuwa anapinga sana kuwa naye mdogo wake Maya, na vitisho vilikuwa ni vingi kwa kweli, mikwala, changamoto zilikuwa nyingi nyingi sana. Kaka yake alikuwa ananizingua mno mpaka najiuliza, da, huyu kweli nitampata? Lakini mimi nikatumia mbinu zangu nyingi kweli kweli, yani hatimaye nikampata. Na kitu kimoja labda cha kuwashauri mashabiki zetu, waendelee tu kutufuatilia, wasituchoke. Sisi tumerudi, tunahitaji muendelee kutupa sapoti. Kazi zinatoka nyingi zaidi ya hii ambayo tumeimaliza. Yeah. Ningependa tu labda kuwakumbusha jamani, msisahau kusubscribe channel ya chorohunter na channel yangu mimi mwenyewe pia Zefaso, na kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram, TikTok na YouTube. Majina kabisa akaunti zetu za YouTube, chorohunter ukisearch unaipata, Zefaso unaipata, Mkuda Wenu unaipata. Asanteni sana.
Habari zenu vipenzi vyangu watazamaji, naitwa Maya Salum, jina langu la usanaa naitwa Maya. Historia yangu katika sanaa nimeanza muda mrefu sana, ila mtu ambaye alioniinua katika sanaa sio mwingine bali ni chorohunter. Kiukweli namshukuru sana, hakika nampenda sana katika moyo wangu, manake ndio mtu wangu wa karibu ambaye alinipambania, kuniacha kwenye matatizo, hakuniacha yani sehemu yoyote ile. Katika chumba kimoja nimecheza kama dada yake chorohunter. Changamoto nyingi ambazo nilizipitia, maana niliishi chumba kimoja na kakaangu. Mwisho wa siku mpaka nikafanya mapenzi na kakaangu nikapata ujauzito. Ila kakaangu kaona haijatosha, kaniletea wanawake wawili, Nadhani hata wenyewe mlioangalia mmeona, msioiona ingieni YouTube angalieni sini ambayo yule chaumbea yule Mariamu ambayo anachungulia pale dirishani, Lifa akampiga jiwe. Yaani ile sini pale nilikuwa naumwa jipu, yani kwa hiyo nilikuwa sipo sawa, nilikuwa nasikia kizunguzungu. Yaani mpaka nikashindwa kucheza kiufupi yani. Mwisho wa silizia chumba kimoja ndo mwanzo wa silizi nyingine. Hakika nawapenda sana mashabiki zangu, tunapokosea mtuambie, tunapopatia mtuambie. Msisahau kutusubscribe na kutushare na kutulike. Nawapenda sana. Mtandaoni FB inapatikana kama Maya Salum, TikTok napatikana kama Maya Hunter, Instagram napatikana kama Maya Cute. Msisahau kunifollow, kunilike na kunishare. Nawapenda sana.
Habari zenu wapendwa. Kwa majina naitwa Nassor Hassan almaarufu Chorohunter, ndio jina la kutafutia ugali. Historia yangu kwa ufupi katika sanaa nimeanza muda mrefu sana. Nazungumzia kutokea shule ya msingi nikiwa darasa la 3, lakini rasmi kwenye sanaa nimeingia 2011 baada ya kumaliza form 4 tu. Nilifanya sanaa kwenye makundi mengi sana, lakini katika makundi hayo sikupata mafanikio yoyote mpaka nilipoamua kujitoa mimi kama mimi, kufanya comedy, kufanya vitu mbalimbali mpaka hapa nilipofikia. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa sijui kuandika story, nilikuwa sijui kucheza serious. Wengi wananifahamu comedy ndio imenitawala sana, lakini na mimi nikawa nasema ngoja na mimi nijitahidi kidogo niwe nafanya fanya serious. Kwa hiyo kuna vistori vingi nimevifanya, nimefanya vishoti clip vingi sana, nilikuwa na vipost Instagram na post YouTube wapi, lakini ikafika kipindi sasa game linabadilika, watu wanataka vitu vizuri, vitu vikubwa. Kwa hiyo tukaacha ule utoto utoto kufanya fanya vi comedy comedy ambavyo havina maana. Kwa hiyo tunakuja tunafanya serious, lakini ile serious ambayo ndani yao ina comedy. Na ile comedy ukiangalia mule ndani ina mafunzo, inakuburudisha, inaelimisha, ya vitu kama hivyo. Kwenye chumba kimoja nimecheza kaka yake na Maya, lakini kaka huyo ambaye mwenye machachari mengi alikuwa anaishi na dadake kwenye chumba kimoja, lakini kuna vitu vingi vilitokea katika chumba kimoja. Unajua jinsia zikiwa mbili tofauti, mke na mume, mwanamke na mwanamume, wakilala sehemu moja ujue, alafu hamna mawasiliano yoyote, kuna kitu lazima kitokee. Kwa hiyo ilitokea kama hivyo, umeme ulipigwa shoti, kwa hiyo nikajikuta nimemlala dada yangu. Haikutosha dada yangu akapata mimba, na haikutosha zaidi nikatia mimba nyingine nje, haikutosha zaidi nikatia mimba nyingine nje. Mimba zilikuwa tatu, kiasi cha kwamba mpaka wenye watoto wao walikuja walinisusia. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi kazini huko, vitu vingi sana vilitokea, lakini sikukata tamaa, niliendelea kutembea na dada yangu. Mitaani tulisemwa, tulisimanga, lakini tulikuwa hatukomi. Chumba kimoja hivyo tunahama huku tunahamia huku, lakini bado tunanyanyaswa, lakini hatukomi. Tunang'ang'aniana, tunagandana ndo kama ruba. Mimi bwana, kuna chumba kimoja sini zote ziliniwia ugumu kutokana na kwanza mwandishi nilikuwa mwenyewe, director nilikuwa mwenyewe. Kwa hiyo kila sini kwangu mimi ilikuwa ngumu, lakini kuna zile sini pendwa bwana. Mwenyewe ukiona hivi unasema kabisa da, ile sini nilifanya au ile sini ilinifurahisha. Sini ambayo ilikuwa ngumu pale, dadangu ametoka zake chooni alafu kanga imedondoka chini. Baada ya pale nikaenda kumfunika, lakini katika kumfunika ile kanga pale dada alinitamani, dada akanipandia na kunipandia, alinikamata kwa nguvu, kunikamata kwa nguvu, tukadondoka mpaka kwenye kigodoro chetu cha ulimi, ile kidole cha ulimi kile, nakwambia miguu ikatanuka, katika miguu itanuka, dada nikamwambia dada inapita hiyo. Yani pale ile sini iliniwia ugumu sana, yani so serious, yani ile sini nikasema da, hii sini sawa ni mzuri, lakini kwangu mimi ilikuwa ni ngumu sana. For sure chumba kimoja ina moto sana. Kikubwa cha kuwaeleza mashabiki zangu wazidi kunifuatilia. Wazidi kunifuatilia kwenye akaunti yangu ya YouTube Chorohunter, Instagram unapatikana Chorohunter, TikTok unapatikana Chorohunter na Facebook Chorohunter. Kifupi mitandao yote natumia hiyo Chorohunter. Wazidi kunifuatilia katika mitandao ya kijamii, wanipende, Wasikose kunikosea. Sometimes unapokea simu kutoka sehemu mbalimbali, mtu anakupigia simu anakuambia bwanangu, tumeipenda Chumba Kimoja lakini fanyeni hivi. Wengine wanakuambia bana, mapanga yalikuwa mengi shwa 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 shwa. Kwa hiyo hivyo unapunguza mapanga, sababu wengine kuna watu kama wale wamenipigia simu wanalalamika umetupunguzia sabufa zetu kutokana na mapanga yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo sasa hivi ni hivyo nafuatilia sana ushauri. Kwa hiyo mtu kama anataka kunishauri basi wewe nishauri tu, mimi napokea ushauri. Na kama kuna mtu anataka kuja kujiunga na mimi aje tu, kifupi tu awe serious. Sisi kama hivyo unavyotuona tunazidi kupambana, hatuchoki. Ya, nawapenda tu, chao. Mwah.